Kupitia ukurasa rasmi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima wameposti kitu ambacho kinaweza kukushangaza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa peji yetu nzuri au YouTube chaneli yetu nzuri hii inayoitwa Mapochopocho Media. E bwana, kama bado hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, like, comment, share, na mimi nitakuwa hapa kwa ukaribu zaidi ili kuhakikisha najibu hizo comment ambazo unakuwa umecomment hapo chini. E bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima wameposti posta hiyo ambayo unaiona hapo na upita katika video yako ambayo wamemweka picha ya Askofu Josephat Gwajima. Pia wameandika Ufufuo na Uzima ya ibada ya Jumapili saa 2 asubuhi Ubungo Chaibola tarehe 30 Novemba. Ameandika kabisa kwamba karibu tumsifu na kumshukuru Mungu pamoja. Bwana, ikumbuke kwamba ili Kanisa la Ufufuo na Uzima liliingia katika matatizo makubwa baada ya kufungiwa na mamlaka kutokana na sababu ambazo mamlaka walizitaja kwamba kwa kufanya mambo ya siasa katika kanisa, kwa hiyo ikapelekea taharuki katika kanisa hilo. Sasa baada ya kutokea mbilinge mbilinge hapa kati zilizotokea, safari hii kanisa limefunguliwa na tunaona kwamba ibada zimeanza kurejea. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa waumini wote ambao wanafanya ibada katika kanisa hili la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Sasa sisi kama media tunaona ni jambo jema kwa sababu ibada ni swala muhimu sana, watu kumwabudu Mwenyezi Mungu na kushtaki mambo ambao wanaona wanayashtaki, aidha kusema matatizo yao na kumwomba Mungu awasaidie katika mambo yao ya kila siku. Kwa hiyo mimi naona kwamba ni habari njema ambayo imefikia waumini wa Askofu Josephat Gwajima. Nini maoni yako katika hili? Comment hapo chini na mimi nitakuwa nazipitia na kuzijibu comment zote. Bwana, kama bado hujasubscribe channel hii hakikisha unafanya hivyo, comment pia share ili watu wengine wapate kujua zaidi.